Kitamu kweli yani.
Hivi mke wangu, unavyoniona mimi hapa, nafaa kuwa mwigizaji?
Una maigizo wapi na wapi? Labda wakupe sini za kuchota maji. Kwa sababu ndo kazi yako mume wangu. Lakini nakwambia ulie, utaweza wapi? Maana kulia tu msibani yenyewe kazi.
Sasa
Sembuse huko kwenye maigizo. Sio kweli.
katika mishemishe zangu sasa, kuna mtu nimekutana naye. Nimekutana na jamaa mmoja hivi. Anaambia unafaa sana kuwa mwigizaji.
Hapana, ame wrong number. Labda amekufananisha na mwingine.
Hapo kweli. Mimi nakuigiza wapi na wapi?
Si ndo hapo.
Utakuwa umenifananisha.
Ndio.
Bwana Alex,
Niambie ndugu yangu.
unajua biashara yetu hivi sasa imekuwa ngumu sana, sio kwa sababu ya kipindi cha mvua,
Mwendesha. Hilo uloongea ni kweli. Lakini hata ilizi pia anachangia kutunyonya.
ila kweli hata mimi
Wewe tu kaaga hivyo hivyo, biashara ngumu, biashara ngumu, tutachina hapa mimi nakwambia.
na wasiwasi.
Oh. Oho, ilizi hiyo inaingia.
Hilizi? Hilizi imefanya nini?
Ah. Tulikuwa tumekaa tu hapa tunazungumza, tunaongea tu hapa. Unajua sisi hapa katika kijiwe tuna wasiwasi. Hapa kuna ilizi sio bure.
Alex, hichi kipindi ni kipindi cha mvua. Wateja wetu wengi wanategemea kuchota maji majumbani mwao. Kwa hiyo tusiwe na imani za kishirikina.
Mimi na wasiwasi. Hii kofia hii mimi na wasiwasi nayo hii.
Marafiki zangu, msiwe na imani za kishirikina. Hichi ni kipindi tu kinapita. Wakati tutakapofika tutafanya wote biashara. Alafu nimewapitia mara moja kuja kuangalia kama mpo hapa. Kuna mteja wangu mmoja ameniambia nimpelekee maji. Nadhani baadaye tutaonana.
Nilikwambia.
Mwaka wako huu. Piga kazi. Piga kazi baba.
Nilikwambia.
Ilizi pumua pumua.
Hili gani acheni imani za kishirikina.
Mimi simkwambia bibi yake mchawi. Simkwambia mimi wewe.
Ah.
Oh, sasa watu wanasema mkaa bure si sawa na mwenda bure. Wewe kaa hapa kwenye benchi. Mimi kwa kachukua zangu maji sasa.
Kwa hiyo sasa
Ah, ngoja kachukue maji bwana mimi.
kwa nini unafuata hizi?
Ah. Ilizi kitu gani?
Sawa bana. Mimi ngoja mimi nisubiage basikeli yangu hapa iko kwa fundi na mimi nitafuata.
Ah. Mkongo. Mkongo hakuwa mwaka ndezi.
Ila rafiki zangu ndani niambieni kitu kimoja.
Akaichagulia kikubwa kweli.
Na yule binti wa siku ile alikuja hapa alisema kwamba nimpelekee maji nyumbani kwake, mnakumbuka?
Ah, hebu subiri kwanza. Binti gani unasema wewe?
Yule binti mweupe.
Ah, yule mkongo mwenzako yule.
Yule ni Mtanzania ila ni msanii wa kuigiza.
Ehe.
Sasa yule binti ameniambia, kaka, kasi yako unafaa kabisa kuwa mwigizaji. Mimi nikashangaa sana. Mimi tena ni mwigizaji? Akasema mimi nataka nihakikishe mpaka wewe mwigizaji.
Unajua bwana Kigobora, mimi toka muda mrefu sana nilikuwa natamani sana hicho kipaji. Yaani mimi napenda kuigiza, afu na hizo ndoto.
Wewe Msukuma wewe na kuigiza wapi na wapi wewe?
Ah, Alex.
Ah! Wewe Msukuma.
Kwani mwalimu, acha mambo yako wewe. Kwani mwalimu Kanumba alikuwa kabila gani?
Alikuwa Msukuma.
Sasa kumbe jibu nalo.
Ah, sasa yule alikuwa ni Msukuma aliyesoma. Sio Msukuma mchota maji wewe.
Sikiliza bwana Alex. Tofautisha kipaji na elimu. Sasa mimi na kipaji.
Na kweli kipaji unacho baba. Wewe kipaji? Ah, unacho. Oya, huyu kipaji anacho. Siki cha kuchota maji hiki.
Sasa tuacheni kubishana. Wazo langu nataka tulifanyie kazi. Tunafanyaje?
Wana kwanza Zubola. Ulivyosema sana kuigiza. Sawa? Mimi mwenyewe hapo moto fa ti ti ti. Mimi mwenyewe pia napenda kweli kuigiza. Kama ndio hivyo, tukaigiza wote.
Eh?
Unaona?
Hey.
Leo unapenda kuigiza?
Hey.
Mwendesha.
Hata mimi niko tayari. Yaani hata mpaka mseme sasa hivi.
Wewe subiri kwanza. Usiseme kwamba hata mimi niko tayari. Sema hivi hata mimi niko tayari.
Ah, acheni mambo yenu bana.
Kashaanza kuongea Kisukuma. Eh? Sasa hapa tupo unaongea Kisukuma. Je, tukifika kule itakuwaje? Maji utaita mma.
Acheni mambo ya ajabu.
Msukuma.
Sasa wenyewe mnakuwa.
Ndakuraga. Msukuma. Ukuraga ndakuraga.
Usikasirike.
Eh, Msukuma. Mimi nitacheka kule kule kuigiza. Unaambiwa sema maji, unasema mma.
Naona nyinyi mnanichanganya tu, mimi ngoja nipate zangu maji hapa.
Usikasirike Msukuma bwana, mtani wako huyu bwana.
Yule mtani wangu yule.
Yeye akasirika yule.
Hamna yule mtani wangu. Hata kwa mimi nitacheka kule Msukuma.
Mke wangu, unaupenda sana mwage?
Naupenda kwa sababu mama yangu anaupenda sana.
Nikwambie kitu mke wangu. Ile swali nikwambia la kuigiza lile.
Ndio.
Simewambia marafiki zangu. Kwa wamefurahi hao. Na wamesema wanahitaji kuwa waigizaji.
Na kazi yako ya kuuza maji utamwachia nani?
Ah, wala usio na wasiwasi. Nitatenga muda kuchota maji na nitatenga muda kwenda kuigiza.
Mume wangu mtaka mawili moja umponyoka. Unajitafutia maisha magumu zaidi na huu maskini ulionao.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Nitaendelea kuchota maji ili tuendelee kujikwamua na ugumu wetu wa maisha. Nitaendelea na kazi yangu kuchota maji. Nitaachana na kazi ya sanaa.
Ndio. Fanya hivyo kwa kweli.
Haya. Rafiki zangu, lile swala la uigizaji namueleza mke wangu. Amenikataza kabisa nisiigize.
Kigobora. Unajua usipende kuharibu ndoto zako katika maisha. Sawa? Wapo watu wameumbwa kwa ajili ya kuharibu ndoto za watu. Inawezekana akawa rafiki, jirani, hata pia mke wako anaweza kachangia. Eh? Kigobora, unatakiwa usimame katika msimamo wako. Sawa? Hivi Kigobora, nikuulize kitu kimoja. Wewe toka uanze kuuza maji mpaka sasa una miaka mingapi?
Miaka 6.
Je, umefanya nini mpaka sasa hivi?
Hamna nilichokifanya.
Sasa unabaki kulala chini, hata stuli hapo huna. Kigobora, kuna unataka kuharibu ndoto zako?
Kuelewa?
Hangaika. Mwingine huku umetokea huku, mwingine kutoka, maisha yanaenda. Au unasemaje bwana Msukuma?
Kweli. Kigobora, unajua katika maisha yako yote usipende kumwamini kila mtu unayemuona machoni mwako. Kuna mwingine ukimwangalia machoni ni mtu, lakini ndani ya nafsi yake hana utu wowote.
Hey. Yaani Kigobora, unatakiwa wewe usimame katika msimamo wako. Wewe ndo mwanamume. Wewe ndo mwenye kupanga. Nataka hivi hivi, sitaki. Using'ang'anie sehemu moja Kigobora. Eh? Unatakiwa uingie huku, utoke huku, uingie huku, utoke huku, maisha yaende. Ukikaa sehemu moja utachina. Wazani huyu Msukuma katoka kwao Mwanza huko kaja hapa kwa sababu gani? Kwani kule anasema kuishi? Kaja hapa kaja kutafuta maisha. Kwa hiyo hata pia unatakiwa usimame katika msimamo wako huo huo. Huwezi kujua. Pengine sana ikaje ikakutoa katika maisha. Wewe ngoba Msukuma.
Ni kweli.
Hey. Sasa uking'ana sehemu moja itakuwa imekula kwako.
Nimewaelewa marafiki zangu. Nitajitahidi sana kuongea na shemeji yenu ili aweze kunielewa na mimi niweze kufanya shughuli yangu ya uigizaji.
Oho, Karagabaho na ujinga wako.
Karibuni sana.
Asante. Asante. Farida, ile swala uliniambia swala la uigizaji, nilipoambia marafiki zangu wamefurahi vibaya mno.
Abe.
Yaani wakanisumbua vibaya mno. Twende kwa Faida, twende kwa Faida. Akasema hakuna shida. Sisi nitawapeleka. Kwa leo tumekuja nao wanahitaji wale waigizaji.
Mnajua kaka zangu, kazi yetu hii ya sanaa, hasa ya uigizaji, unajua watu wanatuchukulia kwenye muonekano wa tofauti sana. Tena kazi hii ina changamoto sana kikweli, tena ina changamoto. Umeona, mi nilipoanza sanaa watu walipeleka maneno mengi, unajua nyumbani kwa mama, wakaniambia hatutaki tukuone tena. Umeona, na mimi nilikuwa naipenda. Watu wanasema sanaa nini, uuni tu, sijui nini, mkataze mwanao. Basi nikawa nakatazwa, lakini kwa vile mimi nilikuwa naipenda, nikawa naenda kwa kujiiba, huwezi amini. Lakini wawezi amini sasa hivi Wazazi wangu pale wanakula matunda yangu mimi kupitia sanaa hii hii. Sanaa unajua ina changamoto, lakini ni kazi kama kazi nyingine, sema watu tu hawajui.